Mbili za familia katika kijiji cha Nyarambo, kata ya Kitembe, wilayani Rorya. Sasa kipindi cha Good Morning kimepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka, maarufu kama Chopa Mchopanga.
Yeah.
Yeye anaelezea kiini cha mgogoro, lakini sasa nini hatua ambazo zimechukuliwa pengine kumaliza mgogoro na mwili ukapumzishwa sehemu yake stahiki. Sawa eh?
Ndio.
Okay.
Ni mgogoro ambao una historia kwa maana ulianza tangu 2015 baada ya pande mbili kuuziana ardhi ya takribani eka 40, lakini wakawa hawajafikiana muafaka, kwa maana kwa namna ambavyo mauziano yalivyotokea, kuna sehemu moja pande moja ikawa haijahusishwa. Kwa hiyo mgogoro ukaendelea ukawa mkubwa baina ya hizo pande mbili ambazo zina udugu, zinaingiliana pia. Kwa hiyo marehemu naye alikuwa sehemu pia ya kugombania hiyo haki, ya kupigania hiyo haki, lakini mpaka tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2021, kwa maana ya mwaka huu, ndio ambapo uhai ulipomchukua marehemu. Ndio alikuwa ndo anamiliki hicho kiwanja, kwa maana yeye ndo alikuwa baba. Kwa hiyo umauti ulivyomkuta, kwa maana kwamba watoto zake bado akawa wanaendelea kupigania ile haki ya kile kiwanja. Baada ya marehemu kufariki, mgogoro ulikuwa mkubwa zaidi, kwa maana familia ikaamua ikafanya maamuzi kwamba wanataka kuzika kwenye kiwanja kile ambacho kina mgogoro, kwamba hawana sehemu nyingine ya kuzika na hawatozika sehemu nyingine yoyote zaidi ya katika kile kiwanja. Kwa hiyo upande ule ambao ulinunua kile kiwanja, na wao wakasema hapana, hichi kiwanja haruhusiwi mtu yoyote kuzikwa wala kufanya shughuli nyingine zozote, na wao wana malengo ya kutumia kile kiwanja kwa maslahi yao mapana. Kwa hiyo hawa ndugu wakaja na hiyo hoja moja tu kwamba wao hawatozika sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo wako radhi hata umwili wa marehemu ukae hata miaka 8 10, lakini hawatozika sehemu yoyote. Huo ndo ulikuwa msimamo wao. Kwa haraka mno nikaitisha pande zote mbili, maana pande ambayo una mwili ule ambao uko mochwari takriban miezi 8, lakini upande ambao unang'ang'ania kwamba ule mwili hauna haki ya kuzikwa katika lile eneo. Kwa hiyo ule mgogoro walishafikishana mpaka mahakamani. Mahakama ishatoa maamuzi na maamuzi ya mahakama iliupa haki upande ambao unamiliki sasa. Yule ambaye aliuziwa lile shamba ndio ambaye kwa mujibu wa maelezo ya mahakama ndio ulipewa haki ya namna ambavyo ya kuendelea kutoa maelekezo. Kwa hiyo wale ambao wana mwili walikuwa hawajapewa haki na mahakama, na tunaheshimu maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo lakini wao wakaendelea kusimama na msimamo wao kwamba bwana, wanataka kuzika eneo lile lile. Basi baada ya kukaa nao pande mbili, tukaambia jamani, tutumie busara, tutumie hekima. Mwenyezi Mungu akajalia, tukazungumza, tukafikia mwafaka ya kwamba kwanza tuuzike ule mwili kwa sababu umekaa takriban miezi hiyo 8 huko mochwari. Wakaja na hoja ikaibuka kwamba pesa kwa ajili ya kulipia uhifadhi wa ule mwili ambao ilikuwa takribani 2,400,000, pesa wakawa hawana kama familia. Kwa hiyo kama serikali tukachukua jukumu la kutoa msamaha, huu mwili usilipiwe, lakini la pili, kama serikali tubebe gharama za kusafirisha ule mwili kutoka mochwari kupeleka eneo ambalo mwili ule utahifadhiwa na utazikwa. Kwa hiyo makubaliano ya pande zote mbili leo rasmi, baada ya miezi 8 kupita tangu tarehe 14 mwezi wa kwanza, leo tarehe 2 mwezi wa 9 tumekubaliana kwamba tutautoa ule mwili, tutakwenda kuuzika, alafu baada ya kuhifadhi ndio tutakaa tena chini kwa pamoja pande zote mbili kuona namna sahihi sasa ya kuweza kuliweka hili jambo sawa sawa.
Tuondoke.
Halo.
OPEC.
Halo halo.
OPEC.
Bana, issue ya OPEC.